Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi wanaimba, maserafi wanaimba, oh haleluya, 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 maserafi wanaimba, maserafi wanaimba, haleluya. Tunaungana nao tukisema haleluya Bwana, haleluya, haleluya. Tunaungana na maserafi, makerubi, oh haleluya. Wanaimba haleluya, tunaimba haleluya, wanaimba haleluya, tunaimba haleluya, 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 amen. Maserafi wanaimba, maserafi wanaimba, haleluya, haleluya, kama mbinguni tunainama na kuinuka tukisema haleluya Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Kwa ushindi tunasema Bwana, haleluya, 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 oh haleluya, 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 oh haleluya, haleluya. Tunaungana na maserafi na makerubi kusema haleluya kwako Bwana. Oh haleluya, haleluya. When I am down and oh my soul so heavy, when Troubles come and my heart burdened be, I am still and wait in the silence until you come and sit a while with me. Lord God, when I am down and all my soul so away, when troubles come and my heart burdened be, I am still and wait in the silence until you come, Lord, until you come, Jesus. You raise me up so I can stand on my. You raise me up, raise me up to walk on stormy sea. Hey, I am strong when I am on your shoulder, Jesus. You raise me up. You raise me up. Yes, I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy. I am when I am on your shoulder, Jesus. Hey, you raise me up. You raise me up. I declare it, Jesus, to walk on stormy. I can. When I am on your shoulder, you raise me up to more than I can be.
Hebu inua tu sauti yako mbele za Mungu siku hii ya 10 jioni ya leo. Inua tu sauti yako mbele za Bwana, mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku hii ya 10 ya mafungo. Hebu inua tu sauti yako tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na hii ni siku ya 10 ya mfululizo wa mafungo yetu ya siku 40. Tumeuona mkono wako, ni wewe peke yako umekuwa pamoja nasi. Kama si wewe Bwana uliye nasi, na Israeli naseme sasa, hapo tulipopita katikati ya maji mengi tungegharikishwa mara, tulipopita katikati ya moto tungeteketea upesi. Ruhusu na mkono wako na nguvu yako ya ajabu ikapate kutuonekania. Wewe ni Mungu wa ajabu, katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Baba, ni asante kwa ajili ya sana majira na wakati huu. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako lililoko hapa, mamia kwa maelfu ya watu wanaoabudu nasi mahali mahali duniani kote. Basi ulitukuze jina lako katikati yetu jioni ya leo. Baba, asante kwa ajili ya maombi na dua na sala, maombi ambayo watoto wako wameandika mipango, wameenda kwenye mafungo, wamejitoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu usiyenyamaza, usiyetuacha, usiyetupungukia, unayetupenda upeo. Baba, ndipo ninapokusihi usimame na kuwatetea watoto wako sawasawa na neno lako. Na ndiposa kwa mamlaka jina la Yesu tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, nguvu za mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Tunavunja maagano ya kipepo, hekima yote ya kuzimu, kila aina ya maagano ya kuzimu na maroho ya uharibifu tunayafunga na kuyatupa nje katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Baba, saa imefika na sasa ipo, ulitukuze jina lako. Ni Asante kwa ajili ya kanisa lako na wateule wako, e Bwana. Waponye walio na magonjwa, warudishie afya waliokata tamaa na waliovunjika moyo. Nguvu yako ya kimbingu ikapate kupenya ndani yao. Baba, ninauliza damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe na ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika mishipa na chembe za damu. Tunakataa magonjwa ya kila namna, magonjwa yanayoambukiza na magonjwa yasiyoambukiza yaliyopo ndani ya miili ya watoto wako. Hayo magonjwa tunayatamka kwa majina na tunayalani kwa laana, yakanyauke kama ule mtini Yesu aliyoulani, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Waponye watoto wako, urudishe tabasamu tena katika miili na nyama na mifupa na mishipa ya watoto wako. Sema na kanisa lako, wala usinyamaze. Na wewe ni Mungu usiyetupungukia. Heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu zina wewe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Na ninaomba usimame mahali ulipo. Hebu imba pamoja nasi wimbo wetu wa maabudu ya siku 40 za mafungo.
Thank you, Jesus.
Imba pamoja nasi, inua mkono wako, abudu pamoja nasi.
Kwa mji wa mwangaza hapana hauta pita tena, hapana. Kwa mji wa mwangaza hapana jua litakiwi, hapana. Mungu atayafuta machozi hapo miaka itakoma, hapana, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi, atayafuta machozi. Nasara, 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 hapo miaka itakoma, hapana usiku, usiku. Mungu atayafuta machozi, machozi na hasara. Haleluya, hapo miaka itakoma. Oh, hapana. Oh, jua litakiwi, hapana. Yesu ni nuru kweli, hapana. Jua litakiwi, hapana. Haleluya. Yesu ni nuru kweli, hapana. Mungu atayafuta machozi, atayafuta machozi yali na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Hey, Mungu atayafuta machozi tuliolia sana, atarejesha miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu na parare, hapo miaka itakoma. Yeah. Hapana usiku, Mpya. Hapo miaka itakoma. Hapana, pana usiku.
Amen, amen and amen. Naomba uketi katika kiti chako cha muujiza jioni ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu ndugu zetu wa praise team. Kazi yenu ni njema na ya baraka. Tumpigie Jehova makofi mengi kwa ajili yao. Mungu awabariki sana. Wapendwa mabibi na mabwana, ninasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana jioni hii ya leo tena, siku ya 10 ya mfululizo wa maombi yetu ya mafungo ya siku 40 katika mwaka 2021-22. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ninaomba tafadhali ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili, ule mlango wa 5, tasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16. Kitabu cha Wafalme wa Pili, ule mlango wa 5, mstari wa kwanza mpaka wa 16. Kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wa 5, mstari wa kwanza mpaka wa 16. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke katika nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako, ili upate kumponya ukoma wake. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako, ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeararua mavazi yako? Mbona umeararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, Na aje sasa kwangu mimi, na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli, yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha, Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akaondoka akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa ajili ya Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamwambia, wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Jordan, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu, naye nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo ambavyo ninasimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Andiko la pili ni kutoka kitabu hicho hicho cha Wafalme wa Pili, huo mlango wa 4 mstari wa 24. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 24. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 24. Biblia inasema hivi: akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Na andiko letu la tatu ni kutoka kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 na ule mstari wa 21b. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 na mstari wa 21b. Waamuzi 5:21b, Biblia inasema, E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Hebu tusome pamoja. 1, 2, 3. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Tena, e roho yangu endelea mbele. Tena, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na ninaomba utulie, tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, wewe ni Mungu wa ajabu unayesema na ulimwengu hata sasa, na mimi ninakusihi upende kusema na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu na nguvu yako ya ajabu na uweza wako wa kipekee. Saa imefika na sasa ipo, litukuzwe jina lako. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ulisema zamani kwa vinywa vya mitume, na hata sasa unatumia vinywa vya watumishi wako kusema na ulimwengu. Sema na kanisa lako wala usinyamaze. Katika jina la Yesu Kristo Tunavunja roho la mpinga Kristo, roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna. Tamalaki e Bwana, ruhusu akili zetu zipate kufunguliwa, tuyafahamu na maandiko, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa, alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, tunaendelea. Leo ni siku ya 10 ya mafungo yetu, na tuna kichwa kinachotuongoza kinachosema katika kitabu cha neno kuu linalotuongoza katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 16 mstari wa 33, Biblia inasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na tuna neno la kitume ambalo Mungu ametupa neema ya kutembea tena katika hilo neno la kitume, na neno la kichungaji, neno la faraja katika kitabu cha Nabii Isaya ule mlango wa 40 mstari wa kwanza. Biblia inasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, sema na moyo wa Yerusalemu kauambie vita vyake vimekwisha. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Ni neno la faraja na ni neno la matumaini. Lakini pia katika Zaburi ya 116 mstari wa 7, Zaburi ya 116 mstari wa 7, Biblia inasema, E nafsi yangu, rudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea kwa ukarimu. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Kutokana na neno hili, e nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu, tunapata kichwa kinachosema tabasamu tena, smile again, tabasamu tena, tabasamu tena. Na katika neno ambalo tunaliangalia juu ya kutabasamu tena, tuna wazo letu la kufikirika linalotokana na neno kuu la ulimwenguni mnayo dhiki. Kutokana na muktadha wa neno kuu la ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, tunapata mawazo ya kufikirika yanayotusababisha tuishi kwenye jamii au mawazo yanayoishi. Ruhusu tabasamu lako libadilishe ulimwengu, wala usiruhusu ulimwengu ubadilishe tabasamu lako. Ruhusu tabasamu lako libadilishe ulimwengu, wala usiruhusu ulimwengu ubadilishe tabasamu lako. Let your smile change the world, don't let the world change your smile. Na kwa muktadha huo tunaangalia mtu mmoja kama case study kutoka South Africa, Nelson Mandela, ambaye aliishi maneno hayo ya kufikirika yanayosababisha au mawazo yanayoishi juu ya tabasamu aliloweza kusimama nalo kwalo kwa miaka 27, unapolinganisha na tabasamu lililoshambuliwa na COVID-19 la miaka miwili. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mabibi na mabwana, kama nilivyosema, leo ni siku ya 10 jioni na tunaendelea na mafungo yetu, na neno ambalo tunazungumza hapa jioni ya leo ni tabasamu tena, smile again, na tunaangalia juu ya mwendo wa kutafuta tabasamu, mwendo wa kutafuta tabasamu, mwendo wa kutafuta tabasamu. Na hapa tunamwangalia mtu mmoja, jemedari wa jeshi aliyekuwa anaitwa Naamani. Naaman, mkuu wa jeshi la Washami. Mwendo wa kutafuta tabasamu, mwendo wa kutafuta tabasamu. Kimsingi nilisema katika masuala ya socially, maisha yetu ya kawaida, tunamwangalia Nelson Mandela kama case study. According to the biblical perspective, tunapoangalia juu ya theological point of view, hoja ya kitheolojia, muono na mtazamo wa kitheolojia na kibiblia, Tunamwangalia mwanamke ambaye anaitwa mwanamke Mshunami. Na katika huyo mama Mshunami nimesoma hilo andiko la Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 24, usinipunguzie mwendo nisipokuambia, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Ni huyu mama alipochukua punda na dereva wa punda au dereva wa gari la wakati huo, akawa anaenda kwa mtumishi wa Bwana Karmeli kwa Elisha, na akamwambia yule jamaa, usinipunguzie mwendo nisipokuambia, endelea mbele, songa mbele na uendeshe kwa kasi, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Na mawazo haya ya kibiblia ndio ambayo tunataka tuangalie katika hizi siku chache zilizobaki kabla sijamwachia Mwalimu Emilian kuendelea. Mwalimu Emilian ataendelea baada ya mimi kumaliza siku chache hizi. Na tunayo mambo mengi sana ya kuangalia, lakini siwezi kuzungumza kila kitu katika hilo. Lakini pia nilisoma hiyo andiko la Baraka pamoja na Debora walipokuwa wanakwenda kutafuta tabasamu la Israeli wakati Israeli ilipokuwa imevamiwa kama waamuzi wa wakati ule. Na ndiposa Debora alisema maneno haya akiwa nabii mke, akasema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na hapa tunazungumza sasa juu ya mwendo wa kutafuta tabasamu. Tabasamu halitokei tu from nowhere. There are some process. Kuna baadhi ya process, kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa ufanye kwenye maisha kwako ili uweze kufikia kwenye tabasamu, na ujue kwa hakika ya kwamba dunia imekuwa destroyed na COVID-19. Uviko 19 umeharibu miundombinu ya dunia nzima. Imeua watu waliotegemewa, watu wamekufa na maono na ndoto na uwezo na taaluma. Kuna maprofesa bingwa waliokufa na COVID-19. Nakumbuka familia moja ya mchungaji mwenzetu kule Moshi, walikufa maprofesa wawili bingwa wa pale SUA, chuo kikuu cha SUA Morogoro. Kumwandaa profesa mmoja ni gharama ya miaka. Sasa ni miongoni tu mwa maprofesa wachache niliowatamka hapa ninaowajua, lakini dunia nzima imepoteza maprofesa wengi bingwa, walimu wa vyuo vikuu bingwa, maprofesa bingwa wa mambo ya watoto, maprofesa bingwa wa wazazi, mambo ya uzazi na kina mama, maprofesa bingwa wa moyo, maprofesa bingwa duniani kote. Na kuandaa, it is a process. Sasa pengine naweza nikazungumza, unajua nikikwambia kuandaa profesa, kuna wengine wa level ya kwangu mimi ya MEMKWA ambayo wanasema haya mambo gani, hebu tuambie habari zetu sisi wenyewe. Lakini you need them for any cost, kwa gharama yoyote unawahitaji wao, hata kama unakaa Kijitonyama kwa Alimaua. Are we together? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Yaani hata kama unakaa wapi, lakini you need them. This is life, na unahitaji kusocialize, na ili uishi, unaishi kwa kutegemea watu wengine. Lakini pia dunia imepoteza kwa kiwango kikubwa sana project nyingi, miradi, mitaji, na dunia pia imekosa mawasiliano, imesimama katika masuala ya mawasiliano kwa maana ya kule kufikia mtu kutoka taifa moja kwenda jingine. Kumekuwa na process. Hata mimi nimeahirisha safari kadhaa za nje kwa sababu ya hiyo COVID-19. Lakini sasa tunachoweza kuzungumza hapa, tunazungumza mwendo wa kutafuta tabasamu. Ni jambo gani na ni mambo gani yafanyike ili pia uweze kurejesha tabasamu la kwako. Huwezi kubakia mahali pale pale kama jiwe na ukasema still I'm here and I believe I can smile. Even if you believe you can fly, but in smile there are some process. Bwana asifiwe. Ya, katika kutabasamu kuna process ambayo lazima uifanye, na nyingine inaweza ikawa ngumu kwako na ikawa na ubishi, lakini pia kuna vitu na watu unaowahitaji ambao Wanaweza wakafanya kitu katika maisha ya kwako. Taenda kwa haraka, mambo hii ni mengi sana, hoja za msingi ni nyingi, lakini muda wangu ni mfupi. My days are numbered. Siku zangu zinahesabiwa, ni kama zimeisha hapa za kuhubiri, ili nipishe tena mafunuo mengine yaendelee katika madhabahu hii. Bwana asifiwe. Ninataka kuzungumza juu ya Naamani. Nimesoma habari za Naamani, na Naamani kama nilivyosema alikuwa mkuu wa jeshi, jemedari wa jeshi la Washami, na alitumika, alikuwa shujaa, alikuwa mwenye uwezo, alikuwa na cheo kikubwa sana kwenye maisha ya kwake, na alikuwa ni mtu anayetegemewa na kutazamiwa. Na huyu mtu alipata shambulio la tabasamu. Ndio maana nimekuambia watu muhimu wanaweza wakawa wamepigwa hata kwenye familia ya kwako, au na magonjwa au na aina fulani ya kadhia inayogusa maisha yao. Na Naamani akapata shida ya ukoma. Ukoma ni zaidi ya COVID-19 wakati ule, kwa sababu ukipata ukoma wakati ule wa Agano la Kale ulikuwa unatengwa, unakuwa isolated. Na hata ugonjwa uliotokea wa COVID-19, najua kweli unakwenda kwenye isolation, unakuwa isolated, huwezi kukutana na watu. Na kwa kweli kilichokuwa kinawaletea watu shida ni kule kuona umetengwa na huruhusiwi kukutana na watu. Mimi nimewahudumia watu wengi sana duniani kote, usiku na mchana, kwa kuwapigia simu. Niliona faraja. Kuna ndugu yetu mmoja alilazwa kule Minnesota, Minneapolis, na nilikuwa nampigia simu several time, na anapumulia mashine, anaongea kwa shida akiwa kwenye oxygen, lakini nilikuwa namtia moyo kwa njia ya simu akiwa Minnesota, Minneapolis. Lakini washarika wangu hapa wa ibada ya masifu ya asubuhi na jioni na wa ibada ya Jumapili wakaugua, na sikuweza kuwafikia mahali walipo, kwa sababu tena ile ya kwanza kabisa ambako walipelekwa kule Mloganzila. Kwa hiyo nako nilikuwa natumia simu kuwafikia na kuzungumza nao kwa neno la faraja wakiwa hapo. Lakini pia baadaye kidogo nikaenda KCMC nikahubiri. Nilipotoka KCMC pia baadhi ya maprofesa na madaktari bingwa niliokuwa ninashiriki nao pale KCMC nao wakapata maambukizi ya COVID-19. Na ilikuwa ni siku ambazo nimekaa nao mpaka nimeagana nao. Ile siku nimeondoka, nimefika nyumbani, nimetoka KCMC nimeenda Marangu, na nikapigiwa simu, mchungaji unajisikiaje? Nikamwambia mimi si jambo. Akaniambia, nikaambiwa hii tumepata shida, profesa ambaye umekaa naye sana kwa muda mrefu hapa ameugua ghafla na sasa hivi yupo kwenye oxygen, tukasema tufuatilie afya yako. Na tulikuwa naye hivi kwa muda wa siku 10 tumekaa naye. Nikajaribu hata kujitikisa tikisa kidogo. Nikajaribu hata kujitikisa tikisa kidogo, na tulikuwa na Emilian, tulikuwa na Musa Musa, tulikuwa na Mwinjilisti Henry. Nikaona hawa nikiwaambia watachanganyikiwa, nikanyamaza kimya. Na wakanipigia tena simu, unajisikiaje? Nikamwambia si jambo. Kesho yake akanipigia tena simu, unajisikiaje? Nikamwambia mimi si jambo. Lakini nikawa nampigia simu yule profesa, ninamuombea kwenye simu. Ni daktari bingwa, ni profesa, lakini alikuwa anapokea ile respond, yale maombi, unasikia kabisa, mchungaji niombee tena. Nikikaa kidogo, mchungaji niombee tena. Na mimi nilimuombea kwa mzigo, kwa sababu ni very young boy, ni wale maprofesa ambao pia ni vijana mno ambao tunawategemea. Lakini kwa neema ya Mungu akapona, akapokea uponyaji. Ungenisaidia kumpigia Bwana makofi mengi, haleluya. Kwa hiyo ukoma ulikuwa unamsababisha huyu mtu si atengwe kwa muda kama COVID-19. Alikuwa akishatengwa ni forever, anaondolewa kwenye jamii, kwenye society moja kwa moja. Na ukoma wa ulimwengu ule ulikuwa hauna dawa. Kwa hiyo huyu ni mtu mwenye heshima, ana tabasamu la nyota za kutosha na mavyeo ya kijeshi na marupurupu ya kijeshi na ushujaa wa kivita, lakini tabasamu lake lilishambuliwa na ugonjwa wa ukoma na akawa amepoteza tumaini kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo akawa amekata tamaa, amevunjika moyo. Lakini bahati nzuri kulikuwa kuna house girl aliyekuwa ametoka Israel, na alikuwa ni mjakazi mtumwa anayetumika nyumbani katika nyumba ya huyu bwana. Na Biblia ninayosoma inaniambia yule binti Akamuona, akasikia sikia ya kwamba Naamani ana huzuni ya moyo kwa sababu ana ukoma. Na yule binti akamwambia bibi yake, yani akamwambia mama mwenye nyumba, laiti kama huyu bwana angekuwa Israeli, maana Mungu angemponya ukoma wake kule kwetu Israeli, maana kuna nabii anayeitwa Elisha. Akatoa instruction na introduction ya Elisha kama dawa ya ukoma. Kwa hiyo habari zikaenda zikamfikia Naamani. Naamani akamwambia mfalme, president wa nchi. President wa nchi au rais wa nchi akafurahia kusikia kwamba Naamani anaweza akapona. Kwa hiyo alichukua akaandika barua, akatafuta dhahabu, akatafuta mavazi, akatafuta zawadi nyingi. Alichukua kilo nyingi za dhahabu na vitu vingi vya thamani, akapeleka kama kodi ya serikali, akampelekea mfalme, akapeleka ikulu kwa president. Akamwambia rais wa nchi, waraka huu unapokufikia, nataka ukoma wa Elisha, wa ukoma wa Naamani upone. President wa nchi alipopokea ule waraka, akaona hivi ni visa vya kimataifa na ukorofi wa kimataifa na ugomvi wa kimataifa. Kwa hiyo akashtuka sana. Akasema, mimi nawezaje? Mimi ni Mungu hata niue na kuhuisha? Mimi ni Mungu? How can I do it? Nawezaje kufanya haya yote ambayo umeandika kwenye waraka huu? Bila shaka huu ni uchokozi wa kinchi, ni uchokozi wa kitaifa, ni chokochoko za kivita. Mfalme akararua mavazi yake, akararua mavazi yake yote, akachana mavazi yake. Na Biblia inasema ndipo Elisha akasikia ya kwamba mfalme wa Shamu amerarua, mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake. Akamwambia mfalme, sioni kwa nini mfalme ararue mavazi. Ruhusu huyo mgonjwa Naamani aje, ili ipate kujulikana ya kwamba, na ijulikane hivi leo ya kwamba kuna nabii katika Israeli. Mwambie aje kwangu, mwambie aje kwangu, huna haja ya kurarua mavazi. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndipo Naamani akaanza safari, akatengeneza mwendo wa kuja kumuona Elisha. Na alipofika kwa Elisha, Elisha hakuhangaika na mambo mengi, alisikia tu Naamani amekuja, yuko huko nje, na Biblia inasema akamwambia nenda kaoge mara saba. Ndipo Naamani akakasirika, akajiuliza, naenda kuoga mara saba for what? Wakati kule kwetu kuna mito mizuri ina maji masafi kuliko mto huu ambao leo ninaambiwa niende nikaoge mara saba ndani yake. Akakasirika, akaondoka kwa hasira. Na wakati anaondoka kwa hasira, watumishi wake wakamsihi, wakamwambia, Bwana, uende ukaoge. Je, angekuambia neno gumu au kubwa usingelifanya? Kama amekwambia jambo hili, lazima uende ukaoge. Na ndipo alipojichovya mara saba, ukoma wake ukaisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wapendwa mabibi na mabwana, kitu ambacho nataka kusema sasa, tunaposema mwendo wa kutafuta tabasamu, tuna mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza, kuna watu waliobeba tabasamu lako. Wapo watu waliobeba tabasamu lako. Tabasamu lako halitokei tu from nowhere, lakini kuna watu wachache wakati huu ambao umepita kwenye kipindi kigumu cha biashara, kipindi kigumu cha kiroho, kuna wakati ambao umepitia mgumu kwenye maisha ya kwako, na ndicho ambacho nataka kuzungumza hapa jioni hii ya leo, ya kwamba kuna watu waliobeba tabasamu la kwako. Na kwa muktadha huu wa Elisha, kuna watu ambao si lazima wawe mabilionea, si lazima wawe matajiri wakubwa, si lazima wawe wawekezaji wakubwa, lakini mtu yeyote anayepumua ni resource. Na ndiyo maana usije ukadharau mtu yoyote, yeyote ni resource.
Na ndio maana tuna kozi tunayoita juu ya human resource. Human resource ambaye unasoma, hausomi utawala kwamba unapanga kazi, no. Unasoma kujua namna gani utumie watu ulio nao kama social capital. Kwenye swala la economy tunazungumza juu ya social capital, kutumia watu ulio nao katika mazingira yao, kwa level yao, kuleta majibu magumu katika maisha yako. Na huwezi kuamini, according to research, even according to the Bible, watu walio na majibu ya kuleta tabasamu kwenye Biblia ni watu dhaifu. Oh my God. Nani alikuambia ujidharau? Never doubt yourself. Wewe sio mtu wa kujidharau. Kuna watu ambao kwenye level yako unajiona kama hauna contribution, hauna mchango kwenye jamii, hauna mchango kwenye familia, hauna mchango kwenye taifa. Unaangalia tu matajiri fulani waliowekeza na unawaangalia wale. Lakini nataka nikuambie mwendo wa kutafuta tabasamu, angalia sana watu waliokuzingira, waliokuzunguka, bila kuangalia ni mwanaume au ni mwanamke, ana elimu au hana, amesoma au hajasoma, ni tajiri au si tajiri. Angalia ni mtu wa namna gani ambaye anakuzunguka. Oh my God. Huyu ni house girl. Nataka kuzungumza hapa katika maisha ya Naamani aliyeweza kumsaidia wa kwanza kabisa, akatoa angalau mawazo ya kuanza kutafuta tabasamu lake, ni house girl. House girl. House girl. Housemaid, house girl wa nyumba. Binti ambaye pia ni mtumwa, hajasoma, sio mshami, sio mwanajeshi, koplo, kamanda, ofisa. No, no, no. Hapana, ni house girl. Na kuna watu ambao wakibarikiwa kidogo wanabadilisha klasiki ya watu. Yaani wanabadilisha klasiki ya marafiki. Ukiwa na kianointing kidogo, kiupako kidogo tu, tayari unampaka mabodyguard, yani wa kukuprotect. Sije ukakutana na vihouse girls, sijui na vitakataka gani, yani hivyo hivyo, na gari nzito ya tinted na appointment kibao. Oh my God. Huyu ni mwanajeshi, tena commanding officer mkubwa wa jeshi, ni mkuu wa majeshi ya Sham. Makanali hawakuweza kumsaidia, mameja general hawakuweza kumsaidia, kamanda, amiri mkuu wa majeshi, kamanda ambaye ni president wa nchi hakuweza kumsaidia, makopro hawakuweza kumsaidia, mafunzo ya kijeshi hayakuweza kumsaidia, hayakuweza kurudisha tabasamu lake. House girl, binti wa kazi, ndiye anajaribu kugenerate new idea. Mabibi na mabwana, nilisema tena hapa ya kwamba dunia inahitaji mawazo mapya. Dunia imepoteza mawazo ya ajira za kudumu milioni 225, milioni 225. Na ni idadi kubwa sana ya ajira za kudumu ambazo dunia imepoteza wakati huu wa COVID-19. Kwa kile kinachohitajika leo ili kurudisha tabasamu kwenye masuala ya economy, na uwe na hakika economy imebeba spirituality, yani economy financially imebeba spirituality. Utaniambia mchungaji, unamaanisha nini? Maisha mazuri ya kiuchumi na ya kifedha yanabusti hali ya kiroho. Huwezi kuabudu ukiwa na njaa, utalalamika. Lakini nataka nikwambie pia kanisa limejengwa kwenye msingi wa religious economy in biblical perspective. Kama unaelewa kwamba Petro ndiye mkuu wa kanisa wa kwanza na ndiye mwanjilisi wa kanisa, na Yesu alimwambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu Nitalijenga kanisa langu. Ukumbuke mahali ambako Yesu alikutana na Petro akiwa amevua, akati ameenda kuvua samaki na hakupata kitu mara ya kwanza. Na Yesu akamwambia Petro, naweza kutumia, alikuwa anaitwa Simoni wakati ule, akamwambia Simoni mwana wa Yohana, naweza kutumia boti yako kuhubiri? Yesu alikuwa anajaribu kujenga tension. Yesu ni mchungaji, Yesu ni Mungu, Yesu ni mwanzilishi wa taasisi ya kanisa duniani. Anatafuta mtu atakayemwachia, atakayemwandaa kutengeneza kanisa. Na anaenda kabisa specific kwenye hii bahari kumchukua Petro ambaye ni mvuvi wa samaki akawe mvuvi wa watu. Alipofika akakuta balaa ni kwamba mama wa samaki wameshamvuruga akili vibaya mno. Jana alichukua hela za samaki na leo wamekuja na ndoo zao kuja kuchukua samaki, hana hata mia na hela ameshakula. Watoto nyumbani wana tatizo la ada, na Petro alikuwa ameoa na mama mkwe wake alikuwepo, na kuna kipindi mama mkwe wake akapata homa, Petro akampeleka Yesu nyumbani, mama mkwe akapokea uponyaji. Lakini si hivyo tu, mimi nimeenda Israeli, nimeenda kwenye nyumba ya mama mkwe wa Petro, na mama mkwe wa Petro ni mama aliyekuwa tajiri sana, ni mwanamke aliyekuwa tajiri. Hata mara nyingi kwenye tripu za Yesu na wanafunzi walikuwa wanaenda wanakaa kwenye hiyo nyumba ya mama mkwe wa Petro. Vijana, haleluya. Nataka kuoa uangalie pia mahali unaenda. Angalia pia mama mkwe anasomeka mama mkwe. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa hiyo akaenda akatumia boti ya Petro. Petro ana msongo wa kiuchumi, ana financial stress na economic stress. Na ukumbuke nazungumza na dunia ya leo ambayo ina financial stress na economic stress, ina msongo mkubwa wa mawazo katika suala la kiuchumi na fedha. Yesu akahubiri injili ya kwenda mbinguni kuanzia manabii na mitume wote wa Biblia, kuanzia Ibrahimu na Musa. Petro haelewi, nyumbani kuna matatizo ya chakula, kampuni inafilisika. Ndipo Yesu akamwambia Petro, tweka mpaka kilindini uende ukavue samaki. Alipoenda, alipopata samaki, alipoona boti imejaa samaki, oh my God, akapiga magoti akasema, ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Nikajiuliza, tangu Yesu amehubiri pale pembeni ya bahari mwanzoni injili ya kuokoka, mbona hakuokoka? Ndio maana nawaambia hivi leo, maisha yako yasipokuwa na majibu ya kiuchumi, imani yako ina mashaka. Wako wapi watu wachache meitika? Mnajidai mmeokoka sana ninyi, eh? Yaani imani yako ina mashaka makubwa kama hali yako, economic status yako na financial status yako. Ni kweli tunaenda mbinguni. Hata Yesu alimhubiria Petro habari za mbinguni, habari za Ibrahimu, habari za Musa. Lakini pia muda huu tukisubiri kwenda mbinguni, hapa tunaachachanaje? Yani tunaishiishije hapa kabla ya kwenda mbinguni? Kweli tunaenda, lakini kabla ya kwenda je? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, hapa tunaendaje? Ndicho Petro alichokuwa anakitaka, injili yenye majibu ya maisha ya watu. Watu watasafiri kwenda, hata kama injili yenyewe haieleweki sawa sawa, lakini ili mradi ina majibu ya maisha ya watu, people they will go there. Watu watakwenda kwa sababu watu wanataka majibu ya maisha haya na maisha yajayo, kipaumbele haya na baadaye uzima wa milele. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? Sasa mnabisha nini? Kwani babu wa Loliondo hakuamka na kikombe tu? Una malaria kikombe, una typhoid kikombe, una HIV kikombe, una kansa kikombe. Ulikuona helikopta zinashuka kutoka Kenya? Watu waliondoka hapa wakaenda kwenye kikombe. Serikali nao wakapeleka umeme, wakapeleka maji, Tigo wakaenda kujenga mnara, watu wakapeleka supermarket, biashara zikaanza kufanyika kikombe. Halo, hebu punga mkono wako kama unanielewa sawa sawa. Kwa hiyo hapa mwendo wa kutafuta tabasamu Lazima uelewe ya kwamba kuna watu, kwanza upunguze kiwango cha kiburi na dharau. Yaani upunguze tu kiwango cha kiburi na dharau kwenye maisha ya kwako. Na kuhakikishia kuna watu ambao unaweza ukawadharau kwenye maisha ya kwako, lakini wamebeba destiny yako kabisa. Iwe ni nyumbani, iwe ni ofisini, iwe ni kazini. Nimeona watu ambao watakufa mafukara, na hata hapa na wengine wananisikia. Yaani kuna watu ambao watakufa mafukara, si tu kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamedharau watu ambao wangeweza kuwatumia, kuwatengenezea heshima, tena kuwatengenezea mambo makubwa kwenye maisha ya kwao. Lakini dharau, kiburi, unabinua mdomo mpaka ushatengeneza mtaro wa uso, unahandaki usoni. Haujakutana na watu wana mahandaki? Yaani una mahandaki. Na ndio maana nakwambia tabasamu tena. Hebu punga mkono pamoja na mimi, smile again. Yaani hivyo hivyo hivyo. Hata Christmas hii utaondoka kijijini, wengine mtaenda. Kuna nyumba ambazo mtaenda, kuna nyumba nyingine hautaenda kwa sababu kule hakuna hata kiti cha kukaa. Unaendaje kwa mfano? Na wewe umetoka Dar es Salaam hivyo, for what yani? Kwa mfano kumuona shangazi yako pale, mamako mdogo, si nani wako pale, kule kwao, si oh my God. Alafu pana kilima cha kupanda na hujazoeaga jamani hivyo. Umepaki gari yako pale njiani, unajua siku hizi siwezi tena kutembea. Wewe huwezi tena kutembea. Alafu unajua huku mbali, yani kuna na mwingine anakuja nyumbani kwako, yani kuna mwingine anatembelea hata nyumbani kwako. Ah, nyumbani kwako mbali sana mchungaji. Nikamwambia from where? Ni mbali kutoka wapi? Mbali. Mtu anafika nyumbani kwako, anasema jamani kwako mbali. Sikujua kama unakaa mbali namna hiyo kwa taabu zako zilizokuleta. Kwa shida zako kiukweli. Mbali wapi? Unakaa mbali, unakaa uchochoroni, taabu yako ilikuleta hapa. Unakaa uchochoroni umeniletea hela. Kwa hiyo nataka kuzungumza hapa mambo machache ya kwamba tabasamu la Naamani na mwendo wa kutafuta tabasamu lake ulianzia kwa mtu wa low profile, yani mtu ambaye hana address kubwa, na akaleta tena tabasamu. Kwa hiyo ningekuomba sana uangalie maisha yako, uangalie vizuri sana. Najua una status, ushaenda kwenye status fulani hivi, yani umeshapanda cheo kiasi fulani, lakini huyu alikuwa na cheo cha kupigiwa saluti, we hata usalimiwaji. Ila house girl, mtu wa low profile, alimsaidia. Kwa hiyo nasema kitu cha kwanza katika mwendo wa kutafuta tabasamu, angalia sana watu wanaokuzunguka. Unaweza ukajikuta una mtu kijana anaosha magari pale, ukasalimiana naye akakupa wazo la kibiashara la ajabu, la ajabu, na likarudisha tabasamu mahali ambako ulikuwa una madeni ukalipa na madeni. Are we together? Anaweza kukupa wazo hata la kutengeneza chipsi, hata la kutengeneza, hata la kuchoma mihogo. Anaweza kukupa wazo. Mimi nimekuwa mchungaji wa usharika wa Kariakoo, na mimi wale masela wanaokaa pale getini ndio walikuwa marafiki zangu always. Kila nikija nakaa pale nazungumza nao. Watu, usije ukadharau watu. Watu wanafikiri. Yaani kuna mtu ambaye ana mawazo ya kumshauri rais wa nchi, lakini yuko kabisa kwenye low profile kabisa, yuko mahali pa chini kabisa. Na usije ukadharau pia hivi vijiwe vya stories za wahuni mitaani. Yaani mimi ni mchumi, naendaga nasikilizaga stories za wahuni huko mtaani, yani hivyo tunakaa najichanganya nao. Haki ya Mungu ana mawazo kuliko maprofesa wa uchumi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. I'm telling you sure. Wana mawazo yanayofiki, yani wana mawazo yanayofaa, yanayoweza kufanyika implementation Mawazo yanayoweza kufanyika yakatendeka. Kuna mawazo ya maprofesa yako library, yameandikwa, mawazo yamewekwa kwenye library, hayatekelezeki. Wana maresearch, wamekoti, mafilosofa wa zamani akina watu wengi akina Plato si nini, mafilosofa dead philosophy wameweka kwenye mafaili. Lakini kuna ngoma inaosha viatu, inaosha magari. Haki ya Mungu nawaambieni leo, wale watu wana akili, wana uwezo wa kuzungumza kitu na ukaelewa. Kwa hiyo unaweza kufika hata kwenye kijiwe cha magazeti, mtu anachukua pepa, anaangalia, anasema haya sio majibu, haya sio majibu, haya sio majibu ya mtu huyu, angepaswa kujibu, angepaswa kusema hivi. Na ukisikiliza mawazo yanaweka. Lakini sasa mawazo ya maskini hayaendi popote. Hayaendi popote. Lakini laiti kama watu wangepata nafasi, kama leaders, viongozi wangetaka kupata idea za mahali ulipo, oh my God, ungeweza mimi nilikaa na wahuni pale, nazungumza nao na mwisho hata mawazo ya kuanzisha ibada ya Morning Glory, contribution kubwa nimepata kwa wahuni tu. Wanaambia hapa Dar es Salaam, wanaambia Father, mbona hapa watu wanakuja wanakaa kwenye mabaraza huko Kibao, wanakaa huko kwenye mabaraza. Hapa ungeanzisha ibada, si wangeweza kuja asubuhi wakaingia hapa alafu wakatoka wakaenda kwenye mabiashara. Wananiambia unajua hapa Kariakoo maduka yanafunguliwa saa 2 kamili na wanafungua wote pamoja. Maana ukifungua kabla ya hapo ni lazima uvamiwe na vibaka. Kwa hata kama umefika saa 11 kwa sababu ya foleni, hata umetoka saa 12 kutoka Kimara, ukifika pale Kariakoo utakaa mpaka saa hizo za saa 2 wafungue wote. Na naambia tunabaki tunawauzia uzia kahawa. Kwani Father unaonaje kama ungeanzisha ibada? Sasa haya mawazo leo Morning Glory nimepata kwenye genge langu la wauni. Leo sio dunia nzima na haina impact dunia nzima. Nisaidie kumpigia Bwana makofi yanayoeleweka na ya shangwe. Sasa nataka nikuambie kuna watu wa low profile. Low profile. Wale ndio walinisaidia kujua kwamba hapa Kariakoo watu wanafunguaga maduka saa ngapi. Mimi na Biblia yangu na kola na visutusuti vyangu vya kubangaiza, nikifika pale najua sasa ni saa ngapi maduka yanafunguliwa. Mimi najua sasa maduka kufunguliwa. Najua kwa nini hawafungui, kila mtu afungui kwa wakati wake. Kumbe wanaogopa vibaka, lazima wafungue, kama ni block wafungue block yote. Wahuni ndio waliniambia. Kwa hiyo nataka nikwambie usijaribu kubagua watu unaowaona, na punguza kuona watu kama ni kinyaa, hasa wale ambao wanaonekana kwenye low profile. Watakusaidia. People watakusaidia. Na wale wengine ambao ni leader, kama ni mchungaji sijui kwenye usharika, kama ni padri kwenye parokia, nataka nikwambie watu wa chini watakusaidia kuliko wale watu wa juu. Na mchungaji mmoja mzee aliniambia, heshimu sana watu wa chini, kwa sababu watu wa juu wanaweza kuwa marafiki zako, lakini ukifa watakaobeba chepe, watakaoshusha jeneza kule kaburini ni watu wa low profile. Mwenye hela yake hapokei jeneza, ashuki huko kaburini kupokea jeneza, atakaa pembeni tu, alafu amevaa suti nyeusi na miwani meusi, na hata kama wakipenda kulia wakati unashushwa wenyewe wako pale wameshakaa kwenye viti. Lakini wale wengine wataenda, watashika udongo wa kaburi lako, watashika chepe la kaburi lako, watamshikia mchungaji. Mimi sinataka kuzika, hata jana nimeenda kuzika. Wale waliovaa nguo zenye zinazonuka jasho ndio walinishikia hata chepe ya kutupa kaburini juzi. Mchungaji, udongo wa kurusha wa kuzika marehemu. Wale marafiki wako pale pembeni wanalia Kimarekani. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Wana maintain poda na wana haraka ya kutoka makaburini waende kwenye mishemishe zao. Lakini wale watu wanashika udongo, wanashika chepe, wanakoroga zege, wanakisha jeneza limekaa sawa sawa. Hivyo yule mchungaji tulikuwa kwenye mazishi, mchungaji akaniambia angalia. Na tulikuwa tunazika jamaa mmoja alikuwa kifaru huko Arusha. Alikuwa na hela balaa. Matajiri wamekuja wamezunguka, walikuwa mbali. Waliobeba jeneza, waliohakikisha kaburi la marehemu ni hao. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Sasa Kwa wale ambao ni leaders, kwa ushauri wa bure tu jioni hii ya leo, kwa ushauri wa bure, kama wewe ni kiongozi mzuri na ungependa kupata mawazo ya organization unayoiongoza, jaribu sana kuzungumza na watu wa level ya kawaida. Alafu wale wengine wa level wanayojaribu kukufikia, wengine wana jealous na wewe, ni wa kukuumiza tu. Yaani wengine wanaokaribiana na wewe kwenye level ya education, kwenye cheo, wakati mwingine ni watu wa kukuumiza tu. Yaani wa kukuumiza tu, wa kukuumiza tu, na wa kusema negative kwa ajili. Na mwingine atakushauri vibaya, alafu anaenda kuchonga kwa sababu na yeye anataka kwenda kwenye hicho kiti. Ukae ukijua. Sasa watu walio wengi hawapendagi utamke watu wa chini. Yaani hata hapa kuna watu washachifukwa. Watu wa chini, watu wa chini wa namna gani? Yaani wa nini hasa? Lakini nazungumza kwamba you need them. Hebu punga mkono pamoja na mimi hapa kama unanielewa sawa sawa. Hallelujah. You need them. Sisemi kwamba watu wa level ya juu hawahitajiki, wanahitajika sana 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 sana. Na hapa nataka niseme tu kwamba hata mchungaji yoyote anahitaji tajiri kanisani. Yaani usharika ambao hauna tajiri sio usharika. Hauna maana hata kidogo. Yaani usharika ambao hauna watu wenye fedha wa nini? Lazima wale watu ambao ni matajiri kanisani, hao ndio ambao tunawaombea sana kwa sala ndefu. Kwa taarifa yako sasa ukijua. Yaani ukiona nimepiga magoti nimekaa pale muda mrefu kidogo, ujue tu mchungaji ashamaliza kuombea kwake, anaombea matajiri wa usharika huu. I have to pray for them. Kwa sababu wao ndio ambao hivi vyombo vya kupazia sauti ni milioni 250. Ni wao walitoa hizo hela. Anasimama mtu hapa milioni 10, milioni 20, milioni 100. Mtu mmoja anahitajika katika kanisa. Anahitajika katika kanisa. Ni hawa niliwaambia nahitaji flat screen hapa, 100 si milioni 500. Kufumba na kufumbua walitoa hela. We need them. Ndio hawa niliwaambia nahitaji kamera za kurusha ibada hii, wakatoa pesa. I need them. Ningehubirije nifikie dunia kama sio matajiri ambao wanahitajika? Niliwaambia nataka kujenga ili hema hapa upande huu na upande huu, watu wameongezeka kanisani. Wale matajiri walitoa hela haraka, tukajenga hema, tukajenga hema. Ni milioni za shilingi. Injili ni bure, lakini miundombinu yake ina gharama. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi kama unanielewa. Nimeanza kutabasamu kwa sababu mna viela hela, basi nimewakumbuka mna raha. Hebu mpigieni Bwana makofi yana. We need them. We need them. Ukiwa kiongozi yoyote unayepambana na matajiri na kukataa matajiri, umewatesa maskini na umewaharibu maskini. Kwa sababu mtu mmoja tajiri kwenye maorganization na makampuni yake amebeba watu wa chini, roho za watu mamia na maelfu, na yeye anawasaidia kuishi hapa duniani. Amebeba maisha ya watu wengine. Kwa hiyo we need them. Sio kwamba nimewa isolate. We need them kabisa. Tunawahitaji mno, sana mno, na tunawahitaji na fedha zao, na tunawahitaji wabaki kanisani, sio wakakae baa. Tunawataka wabaki kanisani. Nisaidie kumpigia Bwana makofi kwa ajili ya matajiri waliookoka. Haleluya. Na hata mimi nimekuwa miongoni mwa watu ambao najisikia vibaya kwenye huduma yangu ya kichungaji, nikikuta mchungaji anahubiri tu, matajiri hamtakwenda mbinguni, mkifa hamwendi na kitu, hata vitu vyote mlivyo navyo ni vya ubatili. Wewe, tunawataka. Tunawataka na magari yao, status zao, uwezo wao, hali yao, wawepo nyumbani mwa Bwana. Na kama kuna tajiri ananyanyasika mahali pengine, na mwalika hamia hapa, tunataka matajiri. Hebu nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Sasa unakuwa mchungaji unasema jamani nahitaji watu wa milioni moja moja, unakunywa maji sado, hajatokea hata mmoja. Sasa hilo msharika gani? Kile unataka kusema nataka watu wa milioni 5 5, milioni 10 10. Unaona watu kwenye corridor unasema jamani mlinielewa? Nimesema watu wa milioni 5 5, 10 10. Watu wanakuja wanazo. Huo ndio uchungaji. Jamani watu wa 100,000 unapiga maji sado nzima, hatokei hata mmoja. Yeah.
Hebu punga mkono pamoja na mimi hapa. Haleluya. Na ndio maana tunafundisha hapa. Mabibi na mabwana, Naamani alihitaji msaada wa mtu ambaye wa kwanza ambaye hakumtazamia, na huyo ni house girl. Lakini kitu cha pili ambacho Naamani alikihitaji ni watumishi wanaomzunguka ambao walimwambia, ikiwa bwana wako amekwambia, ikiwa angekuambia jambo kubwa kuliko hili usingelifanya? Kwa hiyo wale watumishi wakamlazimisha kuoga. Hawa nao walikuwa ni wajakazi. Kwa hiyo watu waliokuzunguka, tunasema social capital, watu waliokuzunguka. Sasa hivi tuna vitu vingi vinavyotuzunguka. Tuna ibada za masifu ya asubuhi, tuna ibada za masifu ya jioni, tuna jumuiya, tuna vikoba, tuna watu ambao wamekuzunguka. Na wewe ujichanganye huko ili uone kwamba kuna watu waliokuzunguka. Oh my God. Sasa ila watu ambao tunazungumza kama social capital ni pana sana, wala siwezi kuliongelea hapa nikalimaliza. Lakini nataka kurush kwa haraka, ninaenda kwenye jambo la tatu ambayo unahitaji watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta na kujitoa kwa kazi ya Mungu. Sasa hili ni la kwetu wote. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Unahitaji watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta na kujitoa kwa kazi ya Mungu. Hawa watumishi wanahitajika. Huyu jamaa alikuwa anahitaji Elisha wake. Na mimi ningesema katika maisha ya kwako unamhitaji Elisha wako. You need divine provision from heaven. For any cost, kwa gharama yoyote unahitaji divine provision, unahitaji msaada wa kimungu. Biblia inasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na tena anasema anasema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Msaada wa kwako unatoka kwa Mungu aliye hai. Na kwa sababu msaada wako unatoka kwa Mungu, unahitaji watumishi waliobeba nguvu ya Mungu katika maisha ya kwao. My God, my God, my God, my God. Yaani umeenda kanisani ni tasa, wewe ni Hana, unamhitaji Eli atakaye kubariki akwambie nenda kapate uzao. Ukishapata umekaa haujapata faida, unahitaji tena Eli atakayetamka tena kwa mara nyingine, nenda ukazae wadogo zake Samueli. You need them. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wachache wangempigia Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Unahitaji watumishi waliobeba neema ya Mungu. Na ndio maana tunakazana kuandaa watumishi hawa mnaoona hapa, akina Mwalimu Benjamin Abeli, akina Mwinjilisti Henry Sumeno, sijui mwinjilisti, watumishi wengine, Emiliani na wengine na wengine na wengine na wengine. Kazi yetu ya kufanya hapa ni kuhakikisha ya kwamba hawa watu wanajaa nguvu ya Mungu. Kwa namna yoyote ile lazima watembee kwenye utakatifu. Hivi tunaelewana sawa sawa? Sasa Elisha wa leo anahitajika mtu aliyebeba nguvu ya Mungu, anayeweza kusimama pamoja na sisi tunapochoka, tunapokata tamaa, tunapovunjika moyo, tunapohitaji kufarijiwa. Tunahitaji tupate mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Ukumbuke ya kwamba tabasamu la mwanamke Mshunami lilirudishwa na Elisha, na ndipo akasema nipe punda niendeshe upesi, usinipunguzie mwendo, niende nikamuone mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anahitajika kwa vyovyote vile katika maisha ya kurudisha tabasamu. Sasa watumishi wa Mungu nao wameleta kizunguzungu, wengine matapeli, wengine wapuzi, wengine washenzi. Yaani kuna vurugu kubwa sana katika ulimwengu wa watumishi wa Mungu. Lakini we need them. Wale walio, ndio maana nimesema tunahitaji watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta na waliojitoa kumtumikia Mungu. Na tukiwaangalia hivi tuamini kwamba wanamtumikia Mungu. Tukiwaangalia kwa macho tuone wanamtumikia Mungu. Wachache wangesema amina. Sio kwa kutapeliana tapeliana hapa. No, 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 no. Si kwa kudanganyana. Sio kwa kudanganyana. Muda wa kudanganyana umeisha.
Tunahitaji tumuone Mungu aliye hai anayekaa ndani ya watumishi wa Bwana, tuende tuuone mkono wa Bwana. Na mpaka sasa watumishi hao wanatafutwa. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Elisha wa kwako. Na swali la msingi ningekuuliza tu kwenye maisha ya kwako, je, una Elisha wa kwako? Unaye mtumishi ambaye unasema nikifika tabasamu langu linarudi? Hata kama nimeacha maiti kitandani nikirudi kuna tabasamu langu linarudi? Hata kama nina ukoma, ninaendea mtumishi wa Bwana aliye na majibu juu ya maisha yangu, anayeweza kunishauri, anayeweza kuniombea, anayeweza kuniambia neno likaleta impact kwenye maisha yangu. We need them. Na ninyi washarika mna kazi ya kuwaombea mapadri na wachungaji na watumishi wa Mungu wasimame, msiwaangushe katika dhambi. Msiwavalie vimini na kwenda kuwakorogea mkorogo. We need them. Yaani unajua changamoto ninayopataga na hawa watoto ninaowalea, wanawindwa vibaya mno na washenzi wachache. Ya? Hiyo imekuingia sawa sawa unajua. Unajua ukimwasha mtoto kibao alafu akalia hajasikia. Ila ukimwasha ukaona amebakia kwenye bumbuazi, ujue ameelewa sawa sawa. Manake unajiuliza nilie au nilie baadaye? Yaani unawashwa na bakora na mama. Mama yangu alikuwa mkali. Anakuwasha bakora pa, alafu unajiuliza nilie sasa au nilie baadaye? Ujue huyo ameelewa sawa sawa. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa tunahitaji watumishi wa Mungu. Tunahitaji watumishi wa Mungu ambao kiukweli kabisa hawa watumishi wa Mungu watasimama kwenye kiwango cha anointing, upako wenye majibu ya maisha ya watu. Tuna watumishi, narudia tena, tuna watumishi ambao wanahitaji sadaka zenu. Hilo nalo tena jiwe. Yaani tuna watumishi ambao unaenda una shida, nakwambia tolea sadaka kwanza jambo hili. Panda mbegu sasa, panda mbegu. Jamaa mmoja akaenda ana shida benki ya deni. Akaenda kwa nabii na mtume mmoja, si mtumishi si mchungaji gani. Alipokuwa kwa yule mchungaji, mchungaji akamwambia, umebakiza nini? Nikiangalia katika ulimwengu wa roho, haleluya, ninaona bado kuna kitu ambacho kimebakia. Na ni kama lile pipa la chupa ya mafuta ya yule mwana. Yaani wana mistari yao ya kutapelia lakini unajua. Akamwambia na kiwanja kimoja kiko sijui Mbezi Beach, sijui kiko wapi, sijui ndio kilichobakia, na hicho ni cha mdogo wangu yuko Ulaya, sijui kitu gani na nini. Akamwambia sasa kile ndio unatakiwa upande mbegu kwa mtumishi. Kwa hiyo akaenda akatoa kiwanja. Balaa ni kwamba mbegu hazikuota. Deni likaongezeka na riba, kiwanja kikaondoka. Najiuliza, ni roho gani ya kichungaji? Mtu ana madeni, amebakia na kitu kidogo, bado unakichukua tena. What is that? Ndio maana nimekwambia kuna baadhi ya watumishi wanaotaka sadaka zenu, lakini si wenye majibu ya maisha yenu. Lazima ufikirie mara mbili. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Na kile ambacho tunakazana sana kufundisha kanisa, yaani kama unaona tunafanya ibada za masifu ya asubuhi, ya jioni, na si kwamba tutengeneze enemy, tuna maenemy, tunatengeneza enmity kubwa tu huko mtaani, lakini Mungu wetu anatutetea kwa sababu tutasema kweli ya Mungu siku zote za maisha yetu, na tutawaganga majeraha. Na nimetumwa kwa neno la Bwana kwa kinywa cha Nabii Isaya, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Kazi yangu ni kutuliza watu mioyo na kuona watu wanatulizwa mioyo yao. Hiyo ndiyo Biblia. Hebu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka na ya shangwe. Lakini sio kufika mahali mtu ana tatizo, haujamsikiliza tatizo lake, unaongeza kumuona mtumishi wa Bwana 300,000, kumuona mwingine 500,000, kumuona mwingine elfu ngapi sijui, kuwekewa mikono hela. What is that? Elisha analetewa hata sadaka baada ya uponyaji, anasema no, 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 sitaki kitu.
Huo ndio utume wa kimisionari na moyo na roho ya kanisa, kuangalia wale watu katika uhitaji. Siwezi nikakaa hapa naangalia yale magari mliopaki pale nje, alafu niseme yeye zile zote ni hela, zile zote ni hela. No, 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 no. Yale matatizo yale yanahitaji mafuta, hata baada ya hapa lazima upite sheli. Yale matatizo yote yale. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Unaenda, una gari, unafika nayo, anakwambia utatendewa kama utatoa hii gari yako tena kwa ajili ya sadaka ya kanisa ili ibaki hapa kanisani, alafu wewe Mungu atakwenda kukutetea huko huko. Wengine wanaacha magari hapo kanisani. Hivyo najiuliza, ni fedha zako zinatakiwa au unapata majibu ya maisha mahali ambako unaabudu? Hilo ni lazima ujiulize, na kwamba unamhitaji Elisha wa kwako. Leo ninazungumza na kufundisha. Bwana asifiwe. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza hapa kidogo cha kijamii, na niache sasa kwa ajili ya kudiskasi. Oh, muda wangu umeenda na mimi sikutaka nizungumze kwa haraka. Tukutane kesho asubuhi. Simama mahali ulipo. Tomorrow morning. Sio lazima nimalize kila siku kwa design mnayoiona ganye. Simameni muende kwenu. Saa 2:07 saa hizi. Kesho asubuhi nitaendelea. Na ambaye anapenda kujua nilichokuwa nataka kuzungumza aje kesho asubuhi, au asubuhi awepo kwenye online au kwenye radio au kwenye TV ya Rabi TV. Inua diary yako. Leo nimewavizia vibaya mno. Yeah. Inua diary yako. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya watoto wako. Uhimidiwe kwa ajili ya kanisa lako na watoto wako walioko hapa. Asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu na uweza wako ajabu. Baba, ninawafunika watoto wako hawa na hiyo damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe ikapate kuwafunika usiku huu wa leo. Ninakusihi e Mungu wa rehema, hiyo damu ya Yesu Kristo Mwokozi ikawafunike usiku huu wa leo. Naziombea nyumba, naombea familia, ninaombea maisha ya watoto wako. Nguvu yako ya ajabu ikapate kuonekana na kudhihirika. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa na wale wanaoabudu nasi online, wanaoabudu nasi kwa njia ya radio, ninawafunika damuni mwako na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuonekana. Baba, tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi na mamlaka zote za giza tunazifunga na kuzitupa nje. Ninaomba kwa ajili ya diary hizi, angalia maono makubwa tuliyoandika humu ndani. Baba, usimame na ukatutetee na ukatupiganie na ukatushindie na usikie sala na dua na maombi yetu. Wabariki watoto wako asubuhi ya leo na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kapate kuonekana. Washike na mkono wako wenye nguvu na uweza wako ajabu. Pokea sifa na utukufu na heshima, maana unastahili Mungu wetu. Baba, tunakuomba uzikubali dhabihu na sadaka zetu tena jioni hii ya leo na usiku huu. Uzibariki kazi za mikono yetu. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na milele, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Naomba inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Uende ukauone mkono wa Bwana na ukatabasamu tena. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, waliobarikiwa na waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Na wakati sasa ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Nauliza ndugu zetu wa praise team wawepo hapa, wale wanaoabudu nasi online wanaweza wakatoa dhabihu na sadaka zao kwenye namba za simu zinazoonekana pale, na wale wanaoabudu nasi kwa njia ya radio, na wasomea namba ya kutolea sadaka ya Tigo Pesa ya 075 0675 0675 111 555 0675 111 555 na M-Pesa ni 0744 145 144, 0744 145 144, na jina litatokea KKKT Kijitonyama. Ninawatakia usiku mwema na Mungu wa neema watunze. Ukumbuke kutumia huduma yetu ya simu, maombi kwa njia ya simu kuifikia dunia nzima kwa masaa 24 WPO. Kama namba za simu zinavyoonekana pale, uwe misionari pamoja nasi, hakikisha unashiriki kuambia wengine, lakini na wewe kupata nafasi ya kuombewa online. Kumbuka zile family prayer, family groups, maombi ya familia ambayo pia nimesema mnaweza mkaconnect na mkaomba appointment na mkaomba pamoja nao online, sio uje mahali walipo, hapana, mnaomba online. Wale walioko nje wanaweza wakatumia kwa WhatsApp call. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, karibuni kumtolea Bwana dhabihu na sadaka, na karibuni ndugu zetu wa Praise Team kumwabudu Mungu wetu. Karibu.
Kwa